Wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema chama hicho kina uhakika wa kushinda katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza na wananchi wa Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, Maalim Seif amesema wananchi wa Zanzibar wanahitaji mabadiliko ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kupata viongozi wapya na wenye mitazamo mipya. Hata hivyo, ametoa ahadi kwa wakazi wa Nungwi kushughulikia tatizo la ardhi ambalo wamelipata baada ya kunyang'anywa ardhi zao. Maalim Seif amewataka wananchi wa Nungwi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura kwa amani kabisa ili kuhakikisha CUF inaingia madarakani. Naye naibu katibu mkuu CUF Nasro Ahmed Mazrui amewataka wana CUF kushikamana kwa pamoja katika uchaguzi mkuu na kuhakikisha wanamchagua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa rais wa Zanzibar, hali kadhalika na kuchagua viongozi wengine wa vyama vilivyounda umoja wa Ukawa.
Nimelea kwa mfano sehemu moja katika baraza moja katika mtaa wao, wamenambia wana wapiga kura 230. Sawa sawa, wangapi? 230. Lakini wakafu wa hakika kabisa wakafu ni 190. Nimekwenda sehemu nyingine, nimeambiwa wana wapiga kura 130. 101 ni kafu.
Hapo kesho Maalim Seif anatarajia kuwahutubia wananchi wa jimbo la Malindi, na siku ya Alhamisi CUF itafunga mikutano yake kisiwani Unguja.
Tarehe 25.